Wakati huo huo, Rais William Ruto sasa anasema uchumi umeimarika, akielezea kwamba Kenya iko katika nafasi ya 29 katika mataifa yanayokuwa kwa kasi zaidi duniani kiuchumi. Haya yanajiri huku hali halisi ya ugumu wa maisha ikiendelea kuwasakama Wakenya. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Emmanuel To anaarifu zaidi.
Kwa mara nyingine tena, Rais William Ruto ameendelea kupigia debe hali ya uchumi nchini, akitangaza kwamba Kenya ni miongoni mwa mataifa yanayokuwa kwa kasi zaidi kiuchumi duniani. Ruto akisema hali imeendelea kuimarika zaidi haswa katika miezi 6 iliyopita.
Inflation is now 6.8% down from a high of 9.2 a year ago. In the last 6 months, our GDP has grown at a rate of 5.4%, making Kenya the 29th fastest growing economy in the world, according to the World Bank. There is no question about it. What we have done together, the price we have paid together, and the sacrifices we have made together have rescued our country from an economic catastrophe.
Hii ikiwa kinaya, kwani kwa sasa deni la kitaifa limeendelea kuongezeka likifikia shilingi trilioni 10.5.
I can now confirm without fear of any contradiction that Kenya is safely out of the danger of debt distress and that our economy is on a stable footing.
Kadhalika, Rais Ruto aliwahakikishia Wakenya kwamba hakutakuwa na ubadhirifu wa mali ya umma haswa katika ushuru unaokusanywa.
We have had to cut back significantly on expenditure and to defer the implementation of critical development programs to stabilize our economy. The policy measures required to mobilize necessary revenues have been difficult, but they were our only way and means of escape.
Kauli ya Rais William Ruto inajiri siku chache tu baada ya waziri wa hazina ya kitaifa Profesa Njuguna Ndung'u kuiambia kamati ya bunge ya fedha kwamba taifa linakumbwa na msukosuko mkubwa wa kiuchumi kiasi cha kutoweza kulipa mishahara ya wafanyakazi wa kitaifa kwa wakati mwafaka.
By the way, I can tell you we are even having trouble with salaries. We are clearing salaries with arrears. Okay? Just imagine that.
Isitoshe, wakosoaji wamemkosoa rais kwa kutoangazia suala la bei ya bidhaa muhimu za matumizi kama unga na mafuta. Na kwa mara nyingine tena, Rais William Ruto ameendelea kutetea hali ya gharama ya juu ya maisha, akisema kwamba serikali imeweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba gharama hiyo inashuka na kuwa ushuru unaookotwa kutoka kwa Wakenya unalindwa vilivyo. Emmanuel To, KTN News, Uhuru Gardens, Nairobi.
Naam.